Kama haujaangalia episodi ya kwanza mpaka ya nne, tafadhali angalia kwanza hizo ili uweze kuelewa filamu yetu inaenda wapi. Na hii ni episodi ya 4. Kama hauja subscribe, tafadhali subscribe, lakini pia like video hii ili kutuongezea nafasi ya kuonekana. Kama umeangalia filamu hii kuanzia episodi za mwanzo, unajua kabisa kwamba Bwana Jackie alikuwa anaua watu. Wakati mwingine bila kukusudia, lakini aliwaua watu wabaya. Kila mtu aliyekuja mbele ya Jackie alikuwa ni mtu mbaya na Jackie hakumwacha. Unajua? Na Bwana Jin alimsaidia Jackie kuhakikisha kwamba hawa watu wabaya wanapatikana na Jackie anawamaliza. Lakini sasa episode hii inaonyesha Jackie akiwa anaishi maisha yake ya ukimya kwelikweli, na kwa sababu amejua kwamba hawezi kupatikana wala kukamatika, Jackie ametulia na anafanya kazi kwa sasa. Anafanya kazi kwenye supermarket upande wa department ya samaki. Anaendesha zake maisha yake. Watu walikuwa wanamuuliza maswali mara kwa mara na Jackie wakati mwingine alikuwa hawezi kuwajibu, anawaangalia tu. Alikuwa anatumia muda wake mwingi kukaa kimya, akiwa anafanya kazi kama mtu wa kawaida. Kulikuwa kuna msichana mwingine anaitwa Lina ambaye yeye pia alikuwa anaficha identity yake, yani anaficha mambo yake na yeye. Na Lina alikuwa anaishi mbali kutoka mji anakotokea kwa sababu boyfriend wake bwana alivujisha video zao za utupu bwana. Oya, mbaya kinoma. Sasa kwa sababu hiyo Lina na yeye akawa ameamua kujificha, kukaa mbali kweli kweli. Sasa kwa sababu ya aibu aliyokuwa nayo ndio maana akaamua kuondoka mjini kwao na kwenda mji mwingine ambako watu hawamfahamu. Na yeye sasa hivi anafanya kazi kwenye supermarket ile ile ambayo Jackie anafanya kazi. Na yeye kama Jackie ambavyo haongei, yeye pia haongei sana. Na kila akiwaona watu wengine anawaona kama hawa watu mbona kama wananihukumu. Unajua ile ukiwa kuna kitu umekifanya, kila mtu anayekuona unahisi kama anajua, anakufahamu. Sasa siku moja kuna mwanamke akawa amekuja pale. Huyu mwanamke alikuwa mkorofi kweli kweli. Akamfuata Lina pale na kumwambia kwamba naomba kurudisha hizi bidhaa nilichukua siku 3 zilizopita. Hizi bidhaa hazina quality ya kutosha. Lina akarudi kwenye system na kuangalia siku 3 zilizopita kulikuwa kuna bidhaa ya mauzo ya namna hiyo, lakini hakuiona. Meneja yake alivyokuja pale akamuelezea tatizo na nini, na meneja akamwambia Lina, hebu mpe tu hela yake, fanya refund. Wakamuongezea hadi bidhaa nyingine kwa ajili ya kumfurahisha huyu mteja. Sasa yule mwanamke akati ametoka pale, amefika kwenye gari yake, akakuta alama za sigara kwenye kioo chake. Akaanza kupiga makelele na kufoka pale. Na pembeni yake alikuwepo Bwana Jack akiwa anavuta sigara. Sasa yule mwanamke akafoka, akafoka, akafoka. Akamwambia kwamba ni wewe umefanya hivi. Jack akamwambia mimi sijafanya, sio kwa sababu nimesimama hapa unadhani mimi ndo nimefanya hicho kitendo. Yule mwanamke akaendelea kufoka, akamwambia nina dashcam, yani nina kamera kwenye gari yangu ambayo inaona matukio yote. Jack akamwambia aha, kumbe una kamera, basi toa kamera yako tuangalie na uwizi ulioufanya kwenye supermarket, kwa sababu umeenda kuiba kwenye supermarket. Ukijifanya kwamba unataka refund. Lakini kwa mbali Rina alikuwepo pale anaangalia bwana. Anaangalia Jack akiwa analumbana na yule mwanamama. Sasa jioni ile Lina akamfuata Jack na kumwambia kwamba wewe kaka, mbona upo kama mimi? Akasema nimekuangalia kwa muda kwamba kila wakati mtu anapokuuliza kuhusu historia yako unakaa kimya na hutaki kabisa kumsogelea huyo mtu. Akaambia kwamba naona na wewe uko mbali kutoka kwenu, unafanya kazi hapa supermarket kama mimi tu ambavyo niko mbali kutoka kwetu na ninafanya kazi kwenye hii supermarket. Akaambia wale wateja wakorofi unapambana nao kama vile vile ambavyo mimi ninapambana nao. Akamwambia kwamba kusema kweli nimechoka haya maisha ninayoishi, ninahitaji maisha ya kawaida, maisha ambayo sio ya ukimbizi. Lakini upande mwingine kuna Afande Park, mnamkumbuka kutoka episodi zilizopita, ambaye alikuwa tayari amestaafu, akawa amemtembelea Detective Dani ambaye sasa amefukuzwa kazi. Alipoingia mle ndani nyumbani kwa Dani, akamwona yule mbwa wa yule binti, mnamkumbuka yule binti ambaye aliua wazazi wake na nini, alafu Jack akamuua. Akamuona mbwa wake hapo. Akamuuliza huyu mbwa anafanya nini hapa? Dani akamwambia kwamba nilimuona mtaani anahangaika hangaika huko, sasa anakula uchafu nini, mimi nikaamua kumchukua, nikaamua kumfanya kuwa mbwa wangu. Lakini muda huo Park akamuuliza kwamba kwa nini haukupokea simu ya James? James anakupigia simu nyingi sana, haupokei. Akamwambia kwamba ananiharasi sana, ananisumbua. Lakini muda mfupi baadaye James akawa amekuja pale. James mnamkumbuka alikuwa ni msaidizi wa Bwana Dani. Sasa James alivyofika pale akamwambia detective, Bwana Dani, hukuniamini mimi. Ungeniamini na kunisikiliza, sidhani kama ungekuwa umefukuzwa kazi sasa hivi. Labda hata mimi na wewe tungekuwa tumefanikiwa na kumkamata huyu mpuuzi ambaye anafanya haya mambo ya mauaji.
Lakini wewe ukaamua kufanya njia zako ukaniacha mimi. Ona sasa umefukuzwa kazi, ulinificha vitu, angalia sasa matokeo yake. James akamwambia sasa, sikiliza, umesikia kuhusu haya mauaji yaliyotokea ya Profesa Young huko Busan, na ndo kipindi hicho ambacho Jackie alitutoroka kwenye ile nyumba pale, na yeye pia alienda Busan, na huko Busan kafanya hayo mauaji. Dani akasema kwamba mbona mauaji mengi sana yanatokea huko Busan na wauaji wake hawajawahi kukamatwa. James akasema sasa boss, wewe bado mimi nakuona kama bosi wangu, twende Busan sisi wenyewe. Kweli bwana, Dani pamoja na James wakaamua kwenda Busan. Wakaenda nyumbani kwa kina Jackie bwana, wakaulizia wazazi wao pale kwamba Jackie vipi? Familia ikasema kwamba Jackie aliondoka nyumbani muda mrefu sana. Familia ikauliza kwa nini hamja ripoti polisi kuhusu kupotea kwa Jackie? Akasema ya, fanyeni kitu kimoja, nendeni polisi, toeni taarifa, tengenezeni faili la kupotea kwa Jackie, alafu sisi tutapambana kumtafuta mtoto wenu. Lakini upande wa pili tunamuona Lina akiwa yuko kwenye mgahawa anakula na yuko peke yake. Kuna kijana mmoja anaitwa Dong akiwa amekaa kwenye mgahawa ule ule pia, akawa anamwangalia na yeye. Sasa unajua Lina bwana, alivyoona jamaa anamwangalia sana, Lina akachomoka pale, akamfuata na kumwambia kwamba oya, wewe vipi, kwa nini unaniangalia sana? Ushaanza kupata na nyege kwa sababu umeona video zangu za utupu. Anajihisi yani kokote anapokuwepo anajihisi. Lakini huyu mshikaji akamwambia hapana bwana, sikiliza, kwani wewe umenisahau mimi? Mimi ninaitwa Dong, duka lako lilikuwa mbele ya shule yetu. Sasa hapo ndipo alipogundua kwamba yeye bwana naye anakuza mambo. Lakini baadaye tena usiku zaidi wakakutana tena, ambapo wakakaa na kuanza kuongea kwa utulivu zaidi, na urafiki ukaanza kutengenezeka kati yao bwana. Lakini upande wa pili tunaona tena mama yake na Jackie pamoja na dada yake wakawa wameenda kituoni kwa ajili ya kwenda kutoa taarifa za kupotea kwa Jackie. Sasa Dani pamoja na James wakaanza kufanya searching, wakaanza kutafuta, wakasafiri kwenda Busan na wakaenda kwenye kituo cha polisi cha pale Busan kwenda kupata taarifa na kupata msaada. Lakini askari wa pale wakakataa, wakasema kwamba sisi tunaendelea na uchunguzi wa haya mauaji ambayo yanaendelea. Sasa tafadhali msiingilie uchunguzi tunaofanya sisi kwa kusema huyu kijana yani Jackie ndiye muuaji au ndiye suspect mliokuwa naye. Dani akasema kwamba sikilizeni nyie maaskari wa hapa, sisi tumetoka kituo kikuu cha taifa na tuna oda ya kumtafuta huyu mpuuzi. Sasa nani atakayetusaidia? Wale polisi ikabidi wawe waoga sasa bwana, na kusema kwamba sawa, tutafanya hivyo bwana. Asubuhi inayofuata Jackie akawa ameondoka nyumbani kwake. Sasa Jackie alivyoingia kwenye lift ya nyumbani kwake, kuna kijana akawa amekutana naye kwenye lift na mwili wake ukaanza kuzungumza. Unajua mwili wa Jackie unazungumza kwamba huyu mtu sio mtu mzuri. Ilibaki kidogo Jackie amrushie ngumi, lakini akajizuia bwana, na baadaye akatoka na kwenda zake. Lakini upande wa pili pia Lina naye simu yake ikawa imeita, alikuwa ni Dong. Akauliza wewe, akiwa na mshtuko kwelikweli kwamba umepata wapi namba yangu? Dong akamwambia kwamba hii ni namba tu nimeipata bwana, wewe unauliza maswali mengi yani. Akamwambia nataka kuongea na wewe kuhusu kitu kimoja cha muhimu kwelikweli, natamani kuonana na wewe tafadhali. Kweli bwana, Lina akatoka na kwenda kuonana na Dong. Walipoonana, Lina akaenda straight to the point, unataka? Dong akaanza kuongea. Dong akamwambia nina huzuni sana, nimeachana na girlfriend wangu. Na jamaa alikanyosha mikono na kutaka kushika mikono ya Lina. Unajua tena mwamba anataka kuwa karibu na mtoto mzuri. Na usiku ule Lina akamruhusu Dong kuja kulala nyumbani kwake, na alimruhusu, lakini moyo wake ulikuwa bado mzito kwelikweli, bila kuwa na feeling yoyote. Na ilipofika asubuhi, Dong akaondoka na kurudi kwa fiance wake. Kumbe jamaa inaonekana kama anamchezea kitu fulani hivi Lina bwana. Akamwambia girlfriend wake kwamba sikiliza, nataka kusafiri kidogo kwa siku kadhaa na ninaenda huko kwa ajili ya kazi moja ya muhimu kweli kweli. Akamwambia najua tunatakiwa kuoana haraka iwezekanavyo. Kumbe huyo alikuwa mchumba wake, ameshachumbia kabisa kuna dada. Na akamwambia kwamba kazi yangu ni ya muhimu pia. Na binti alivyomwambia kwamba tafadhali naomba nikupeleke, nikuendeshe, jamaa akamwambia kwamba naomba niangalie kwenye buti lako umepaki nini. Alivyofungua vile kwenye buti akashangaa kuona mabegi mengi. Akamwambia ninajua, yule mwanamke akawa amemind sasa kwamba ninajua unaenda fishing, yani uvuvi na washikaji zako. Unajua wenzetu hawa kufanya uvuvi ni kama starehe yani. Sio kazi ya kupasuka kwelikweli, ni starehe. Basi nenda poa fresh. Bibi akawa amekasirika pale, amemind kwamba jamaa alikuwa anamdanganya, lakini kumbe anaenda fishing na washikaji zake. Na akamwambia kwamba you'll never find a wife like me, yani hutopata mwanamke bora kama mimi. Alafu akaondoka. Siku inayofuata asubuhi, Jackie akawa ametoka na kwenda zake supermarket kama kawaida. Na alipofika pale kwenye parking akawa ameshangaa kumuona Lina akiwa anaongea na kijana wa kiume. Akashtuka kidogo kwamba huyu msichana sijawahi kumuona akiongea na mtu, lakini leo imekuwa. Alikuwa hajajua kwamba Lina ameanza kumdate kijana anaitwa Dong. Kumbe Dong bwana, baada ya kusema kwamba ameachana na girlfriend wake, Lina akamuonea huruma bwana, akamuingiza kwenye system yake. Sasa hivi hawa watu wawili ni wana date. Na usiku ule bwana, Dong hakwenda kulala nyumbani kwake, akaja kulala kwa Lina bwana. Hey, Dong. Sasa usiku ule Dong alivyolala, Lina akaamka, akachukua simu ya Dong na kuanza kuangalia messages ambazo Dong ameongea na girlfriend wake. Na ghafla muda huo Dong akawa ameamka, akawa amekasirika kweli kweli. Akachukua ile simu na kuipokonya mkononi kwa Lina. Akamwambia, wewe mwanaume ni muongo sana. Umeniambia kwamba umeachana na mwanamke wako. Lina akaanza kulia pale na kusema kwamba nilikuruhusu kuwa na mimi kwa sababu uliniambia umeachana na mwanamke wako, lakini kumbe umekuwa unadanganya muda wote. Naomba uniambie ukweli, umefuata nini kwenye maisha yangu? Kusema kweli, Dong akamwambia, sikiliza bwana, mimi naomba nikwambie ukweli. Nilivyoona video yako ya ngono, kusema kweli nilipatwa na hamu mbaya sana, kwa sababu kazi uliyoifanya pale ilikuwa ni kazi kubwa sana, na mimi nikatamani kufanyiwa vitu vile. Nilichohitaji ni kulala na wewe tu. Yale maneno yalikuwa ni maneno makali sana rohoni kwa Lina. Lina aliumia kwa sababu hakutegemea furaha aliyoanza kuipata baada ya kupata matatizo ndiyo ambayo imekuja kama tatizo kubwa zaidi. Sasa ugomvi ukazuka pale ndani bwana. Lina akasema kwamba sikiliza, nitamwambia girlfriend wako, namba yake nimeikalili, nitampa taarifa yote kuhusu hiki ulichokifanya. Oya, Dong akamind pale. Dong akamshika Lina na kumrushia kitandani, akaanza kumnyonga shingoni, na mwishowe Dong akawa amemuua Lina pale. Dong akakaa kwenye kiti, hajui nini cha kufanya, anajiuliza nitafanya nini sasa, amechanganyikiwa. Ilipofika asubuhi, oya, kote kwenye taarifa ya habari, kwenye televisheni inasema kwamba binti wa kike mrembo kwelikweli amekufa kutokana na moto uliotokea. Na Jack akiwa anaangalia kwenye televisheni, akaamua kuizima baadaye kwa sababu akaona kama kuna kitu hakiko sawa kwenye ile mauaji, yani kwenye hiyo kifo cha huyo binti aliyefariki kwenye moto. Sasa kilichotokea ni kwamba Dong aliamua kuchoma kile chumba cha Lina ili kuweza kuharibu ushahidi wote.
Sasa kabla hujafika mbali, kama kuna movie ambayo unaipenda kwenye chaneli yetu na hiyo movie imefichwa vitu vingi, unajua mambo ya mayonnaise huwezi ukaonyesha hapa YouTube. Sasa kama wewe ungependa kuipata hiyo movie, basi utatuambia na tutakuuzia hiyo movie. Utatuma message WhatsApp kwenye namba hiyo hapo kwamba bwana, mimi hiyo movie hiyo ninaipenda sana. Unajua movie kadhaa ambazo tuna post ambazo zina mayonnaise nyingi huwa tunatoa ili YouTube wasije wakatufungia channel. Sasa mbona niwaambie mashabiki zangu wale ambao mnapenda movie za namna hiyo, sio movie hizo tu, hata movie za kawaida, series unataka na movie nyinginezo unazozifahamu wewe lakini hujazipata, unaweza ukanitafuta na ukanambia, mimi nikakutafutia hiyo movie na nikakupatia. Na vipi?
Sasa asubuhi bwana Dani akaamua kwenda polisi pale kwenye kile kituo cha polisi cha jirani na kuulizia kuhusu hiyo kesi. Afande akasema kwamba huyu binti alikuwa anafanya kazi kwenye supermarket. Wakasema kwamba tunafuatilia taarifa zake kwa sababu tumeambiwa kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye hiyo supermarket na haongei na mtu yoyote, lakini imetokea tu ajali ya moto, amefia kwenye huo moto. Dani akasema kwamba mnawezaje kuconfirm kwamba ni moto tu? What if amejiua? What if kuna mtu amemuua? Akasema tunatakiwa kufanya investigation. Siku inayofuata Jack akawa amerudi supermarket kuendelea na majukumu yake kama kawaida. Sasa kuna mwenzie akamfuata na kumwambia, oya, unasikia mwanangu, Lina amefariki, kuna mtu amemuua. Lakini akiwa pale ghafla bwana Dani akawa amemuona mmoja ya wale askari ambaye huyu askari alikuwa amestaafu muda mrefu, anaitwa Shakal. Ghafla ghafla jamaa akaanza kumfuatilia Jackie bwana. Jackie alivyoona vile akaanza kukimbia upande wa pili na kwenda kujificha, kutafuta sehemu ya kujificha. Lakini at the same time Dani pamoja na James wakawa wameingia pale supermarket na wakawa wameonana uso kwa sura pale bwana. Oya, wakaanza kukimbizana pale. Jackie akakimbia na kujificha kwenye store, na kwa bahati mbaya yule Shakal alikuwepo tayari mle ndani, akamtandika jamaa akaanguka chini. Akamwambia, simama, nina jambo la kuzungumza na wewe. Lakini muda huo huo Dani naye akawa amefika eneo la tukio. Baada ya kuona hiyo kitu imetokea hapo, Jackie akageuka na kubolt, yani akatembea, yani akakimbia vibaya. Na walivyotoka nje wakatafuta huku na kule, hawakuweza kumuona kijana wetu Jackie. Lakini at the same time kuna mtu ameiba CCTV za pale supermarket, wameiba nini, hard disk ile ambayo inakusanya data zote za CCTV. So wakawa hawawezi kuangalia nini kilichokuwa kinaendelea pale. Basi Dani akaenda kwa meneja wa ile supermarket na kuonyesha picha kwamba huyu unamfahamu? Akasema ndio, huyu ni Jackie, ni mfanyakazi wetu hapa. Lakini ghafla bwana, kuna afande akawa amekuja pale. Akamwambia, wewe Dani umefukuzwa kazi, unatuletea upuuzi na kututaka kuharibia mji wetu. Nini kilichokuleta huku? Dani akamwambia kwamba ni kweli nimefukuzwa kazi, lakini nitaendelea kufanya kazi mpaka solution za haya matatizo yanayoendelea zipatikane. Lakini pale wakakubaliana kwamba enough is enough, twendeni nyumbani kwa huyu kijana. Upande wa pili sasa tunamuona Shakal anaonekana kumbe yeye ndiye alikuwa ameiba zile hard disk za CCTV, akiwa anaangalia na kutaka kujua nini kinachoendelea. Akawa amemuona Dong akiwa anaongea na Lina, ndipo alipogundua kwamba inawezekana Dong ni sababu ya kifo cha Lina. Upande wa pili tunajua kumuona Dong akiwa yuko kwa daktari, na daktari akaongea kwa huzuni kwamba Dong umeathirika, una ukimwi. Oya. Dong akawa amepatwa na huzuni kwelikweli. Alivyoingia kwenye gari akampigia mwanamke wake na kumwambia kwamba sikiliza, umefanya nini? Yule mwanamke naye akiwa anatetemeka upande wa pili akamwambia nisamee, nimetoka kwa daktari, nimepima, nina ukimwi na mimi. Akamwambia kwamba naomba unisamee, siku kadhaa zilizopita kuna mwanaume nilikutana naye, nilifanya mistake nikapata huu ukimwi kutoka kwake. Sasa najua nimekuambukiza, naomba unisamehe. Dong akakasirika sana, akiwa amejawa na hofu, hajui nini cha kufanya. Sasa aliporudi nyumbani kwake akashangaa kukutana na Shakal pale. Shakal alikuwa anamsubiri bwana. Akamwambia kwamba sikiliza, wewe ulikuwa unamfahamu Lina eh? Na wewe ndiye uliyelala naye, si ndio eh? Dong akakubali na kusema ndio, lakini mimi sijamuua. Akamwambia mimi sijakuuliza kuhusu kufa kwake, mimi nimekuuliza kama unamfahamu au vipi. Jamaa akawa anatetemeka kweli kweli. Akaendelea kusema kwamba unajua majirani zake walikuwa wanagombana usiku ule. Lakini Shakal akamwambia sikiliza wewe, niambie ukweli. Usiponiambia ukweli mambo yatakuwa si mambo tena. Dong akamwambia kwamba sikiliza, mimi nilikuwa na mahusiano na Lina, na Lina alivyogundua kwamba mimi nina mahusiano na mwanamke mwingine akawa amekasirika kweli kweli. Tukagombana kweli usiku ule. Sasa sijui labda majirani walisikia, lakini mimi sikumuua. Shakala akapiga makofi pale na kumwambia aha, unajifanya wewe mjanja eh? Dong akasema kwamba hivi una kadi ya kunikamata? Amechanganyikiwa sasa Dong pale. Shakala akasema mimi sijaja kukukamata hapa, nimekuja kukuua kwa sababu hutaki kuongea ukweli. Sasa upande wa pili tunamuona Jack akiwa na hofu, amekimbia, kumbuka anaendesha gari sasa. Anamwambia kwamba amechukua simu yake na kumpigia Jin na kumwambia oya, ninafuatiliwa vibaya mno, polisi wananitafuta, nimekimbia. Jin akamwambia kwamba zima simu yako kitu cha kwanza, alafu kaa mbali, wewe jifiche, mimi nitapambana na kudili na kila kitu. Sasa upande wa pili kule kwa Shakal pamoja na Dong. Shakal anaonekana alimtandika sana Dong na amemfunga matepu kila kona. Dong anaonekana amepigwa, damu zimemwagika kila sehemu. Dong akamwambia naomba unisamee, uniache, naomba nikwambie ukweli ili uniachilie mimi niende. Sasa Shakal akamwambia aha, umekubali kwamba ulimuua Lina si ndio eh? Haya basi chukua karatasi, andika kwamba mimi ndiye niliyemuua Lina. Sasa Dong akaanza kuandika maelezo yake pale kuhusu kifo cha Lina. Jamaa akaandika maelezo pale na nini, alafu akaanguka pale. Muda huo tunamuona mshikaji akiwa anasafisha kile chumba na damu za kijana Dong. Akafuta kila sehemu kuhakikisha anaondoa kabisa ushahidi. Sasa upande wa pili tunamuona Dani akiwa amefika nyumbani kwa Jackie. Akati upande wa pili James akiwa na askari mwingine wanaenda nyumbani kwa Dong. Sasa wakiwa wanaingia ndani mle, wakawa wamepishana na Shakal bila kumjua Shakal ni nani bwana. Wakagonga kwenye mlango wa Dong, lakini kukawa hakuna majibu. Lakini pia upande wa pili Dani na yeye wakalazimisha kufungua mlango. James akameweka kichwa chake akiwa anasikiliza kwa nini wanagonga, ni wakina nani hao? Hataki kuwafungulia mlango. Ghafla boom, mlipuko mkubwa ukatokea pale. James alikuwa anasikiliza pale mlangoni, akawa amebutuliwa na kuumizwa vibaya mno. Sasa unataka kujua nini kilichotokea eh? Huu mlipuko umetoka wapi na kwa nini? Basi usiache kuangalia episode ya 6 ya filamu yetu nzuri kwelikweli. Like video hii, subscribe. Oya, ninawapenda kinoma noma.